Ni kisa cha jamaa ambaye alikwenda kukata vidole kule Zimbabwe na akarudi na pesa nyingi, lakini sasa hivi mambo yamekuwa sivyo mara baada ya kuweza kuoza mguu na kuweza kukatwa na baadaye kuweza kutengwa na familia, na sasa hivi anaishi kwa kutangatanga yeye pamoja na dada yake. Tumekuwa tukifanya exclusive na dada yake mara nyingi, lakini leo tumeona tumfuate yeye moja kwa moja katika pagali ambalo ndilo ambalo wanaishi mara baada ya kufukuzwa. Brother, habari?
Salama ndugu yangu, salama sana ndugu mwandishi, karibuni.
Asante. Habari ya hapa?
Habari za hapa, kwa upande mwingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo hai, lakini si hali nzuri sana kimaendeleo yangu ya kiafya, kwa sababu kila siku ninavyozidi kwenda na afya yangu nazidi kuzorota kwa tamaa ya maisha.
Ndio. Kwanza naomba niwape pole, na wewe pia nikupe pole kwa hiki ambacho kinaendelea.
Nashukuru sana ndugu mwandishi, tumeshapoa na hivi ndo kama hivi unavyotuona, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali jinsi inavyozidi kwenda, haina jinsi.
Okay, sawa. Mara nyingi tumekuwa tukimwona dada akihangaika kwa ajili ya kukutunza, kukuuguza na jeraha ambalo tayari umekwisha kulipata kutokana na kuweza kukatwa mguu. Kwa nini ndugu wengine hatuwaoni?
Kwanza yote kwa yote namshukuru sana dada yangu kwa sababu baada ya yeye ndo mimi, ina maana ndo ndugu yake.
Ndio.
Namshukuru sana japo familia yangu, ndugu zangu wakubwa, dada zangu wakubwa, kaka zangu wote wamemsusia huyu. Kwa sababu sema wametususa na wamemsusia kutokana yeye ndo karibu kwangu, yupo karibu sana mimi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo jinsi alivyompa kwa karibu na mimi, lakini familia imenisusa. Dada huyu ndo ananikimbilia dada yangu, na hivi unavyomuona anavyohangaika kila siku kwa ajili yangu.
Okay, sawa. Mara ya kwanza wakati umetoka kwa ajili ya kuweza kukata kile kidole, ulikuwa una pesa za kutosha, na zile pesa bila shaka ulikuwa ukitumia pamoja na ndugu jamaa na marafiki.
Ni kweli kabisa, kama watazamaji jinsi mnavyojua na story jinsi ilivyokuwa, kweli nilikata kidole, umeona bwana, na kweli nilifanikiwa, tukaendeleza mambo mengi tu, tengeneza nyumba na ndugu zangu wenyewe mojawapo wao walifanikiwa katika mambo zangu mimi ambazo nilizipata. Lakini dakika za mwisho baada ya hali kubadilika naona wananikataa. Ndo dada yangu nahangaika naye, mnavyomuona kila siku mnavyomuona anavyohangaika ndo hivyo hivyo. Maana sasa hivi tena hakuna kitu chochote kinachoendelea, hakuna nini wala nini, yani nishabagalabagala tu ndugu mwandishi.
Tunaambiwa mara ya kwanza mara baada ya kuweza kurudi hospitali kukatwa mguu, mlivyorudi nyumbani pesa mlikuta zimeyeyuka zote, nyumba iliungua, magari yaliharibika. Hii ni nini haswa hii?
Ndugu mwandishi, japo jambo hili sikupenda sana nilizungumzie, lakini haina jinsi, inabidi nilizungumzie.
Ndio.
Na yote kwa yote, hata hapa mlivyokuwa mnataka kunioji, nikawaambia kabisa naomba kama mnachukua video chukueni watu wajue, lakini sitaki nichukuliwe video ya mguu wangu jinsi hali ilivyo. Umeona, kutokana na jinsi hali jinsi ilivyo. Kabisa mwanzo kabisa baada ya kukata mguu, kukata kidole na kupata hela. Umeona, na pale pale maana hali ndio ilipoanza kubadilika. Umeona, mguu hela ipo, lakini mguu kila siku hela nyingi, hela baadhi ya hela, yani karibia robo ya hela nilopata ni katika kuhudumia hichi kidonda. Mpaka imefikia hatua kukatwa mguu, kwa sababu ilikuwa right off tena, ni hali ishakuwa sio nzuri.
Mguu.
Na mambo haya japo ndo maana mwanzo nikasema si jambo ambalo nilikuwa napenda sana nilizungumzie, lakini inabidi nilizungumzie ili watu wapate kujua, watu wapate kuelimika. Mganga alishauri kwamba huu mguu kwa hali iliyofikia unaenda kuniua.
Kukua.
Mganga akashauri kutokana na hali jinsi ilivyo, huu mguu nikate. Ila utakapokata mguu ina maana na mali zote zinapotea.
Zitapotea.
Haya ni mambo ya imani.
Yes.
Na hela yenyewe jinsi zilizopata ni za imani. Umeona kwamba nitapokata mguu hela zitapotea.
Zitapotea.
Je, nikibaki nacho kidonda mguu sikatwe, mimi nitakufa, mali zitabaki, ndugu zangu watumie. Na hao ndugu ambao umeona sasa hivi wamenikataa na kukaa mbali na mimi, ni wao ndio walikuwa wanapinga mimi nibaki na ule mguu, ili mradi kama nikifa wabaki.
Babaki na hela.
Dada yangu huyu ambaye mnaona anahangaika na mimi kila siku, na yeye ndo aloshauri kwamba mguu inabidi huyu akatwe, ili mradi maisha mengine yaendelee. Kama ni hela itatafutwa, hela zinatafutwa, lakini uhai hautafutwi. Ndio nikachukua uamuzi wa kukata mguu, ili mradi usije ukaleta athari sehemu ya nyingine za mwili wangu.
Wakukata. Okay.
Na baada ya kukata haikupita hata siku 3 4, majanga ndo yakaanza kutokea. Hela zinapokwenda hazijulikani. Mara leo unakuta hichi, unakuta hichi, mwisho wa siku nyumba ile tunapokaa, nyumba ile kwa nani zote zimepotea, yani mali hakuna, ndugu mwandishi. Ndio maana nikaombe radhi sana. Ili jambo sikutaka kulizungumzia, lakini haina jinsi, inabidi nizungumzie kwa sababu watu wapate kujua na watu wapate kuona.
Okay, sawa. Hakuna budi kuweza kulizungumzia hili jambo, watu wapate kujua, wapate kufahamu ambacho kinaendelea. Sasa maisha yanakwendaje hapa? Huyu dada sioni kama kuna kazi anaifanya. Nafanyaje ili kuweza kuendesha maisha?
Ndugu mwandishi, huyo ni mtoto wa kike. Kiufupi, maisha hapa ni magumu. Maisha ni magumu mno. Imefikia hatua sasa mpaka mlo mmoja wenyewe ukiupata unashukuru Mungu. Alafu natumia madawa makali sana. Kiasi kwamba yani muda wote unataka ule nini matunda matunda juisi, lakini hakuna. Ila nashukuru Mungu, dada yangu ananipambania mpaka muda mwingine namuonea huruma. Inabidi sasa imefikia hatua mpaka mwenyewe nakuwa nasikia kuna mambo mengine yanayofanyika si ya kibinadamu. Ni kama vile yani namhurumia sana, namuomba radhi sana dada yangu, mimi anisamee. Ila sina jinsi, na mimi ndo ndugu yangu, atafanya ndo ndugu yake. Yashatokea na mimi katika kutafuta, nilikuwa natafuta mradi nije ni enjoy na ndugu zangu. Ila ni ajali katika maisha, nasema yenyewe ni penalty. Kuna kupishinda na Ila sasa mimi naona nimekosa na hasara kwangu na majuto sasa.
kukosa.
Ila mwisho wa siku sasa nampa shida ndugu yangu. Maisha hapa ni magumu, magumu mno. Magumu mno. Sina rafiki, rafiki wote wamenikataa. Lakini mwanzoni nilikuwa nao, wamenikataa marafiki, ndugu wakubwa wamenikataa, dada wakubwa wamenikataa, baba zangu wakubwa, baba zangu wadogo, wajomba zangu, mashangazi zangu hawataki kusikia chochote. Wazee nao hawataki kusikia habari yoyote kwa sababu wazee wangu ni watu wa imani imani. Kwa hiyo yani kwa mambo haya nilokuja kufanya ni kwa kufanya siri, lakini mwisho wa siku yamekuja kutokea hivi. Japo at least kidogo naonaga ndo simu zinapigwa, ila dadangu ndo nipo naye karibu sana, ila maisha ni magumu mno mno. Imefikia hatua ni kuna dawa za maumivu inabidi nitumie dawa, ninatakiwa hela, nyingine unakuta usiku silali kutwa kucha. Naomba Mungu mguu japo upone nao tujue tunafanyeje, lakini maisha ni magumu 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 mno. Mpaka muda mwingine nahisi yani dada yangu mwenyewe naye atakuja atanichoka tu, mwisho wa siku ataniacha, na ndo huyo mimi ambaye namtegemea.
Kuweza kupata pesa sasa. Maana tunajua pesa ndio msingi wa kila kitu katika kurun maisha. Umejipangaje hilo?
Jitihada ambazo tunachukua, maana mimi hapa sina nyendo. Sema ukweli ndugu mwandishi, wewe mwenyewe unavyoona mguu wewe ndio unauona. Japo nimeomba sana kutokana na hali jinsi ilivyo, maombi tu wewe mguu unauona jinsi ulivyo. Mimi bwana mpaka muda huu kifupi, yani kama kuna muda mwingine roho ya kukata tamaa inanijia. Kwani nakosa hata jinsi ya kufanya. Yani sasa hivi unaona jitihada kubwa na msaada mkubwa au na nguvu zangu nyingi na imani yangu nimemwachia nani? Dada. Kama jinsi yenyewe mnavyomjua. Naona yeye imani yangu nyingi nimempa yeye anipambanie. Mimi mpaka muda mwingine roho ya kukata tamaa ile imenijia. Sina nyendo.
Okay.
Sina nyendo. Kwa hiyo kama kuna hisani wanasikia, wanaona, pata misaada Mtanzania mwenzao, Watanzania sisi ni wakarimu. Yoyote anaposikia hii, kama kuna jitihada zote ambazo Mungu amemjalia, basi tusaidiane. Kijana mwenzenu nimeingia kwenye mtego na nimetegeka.
Okay, mara ya kwanza wakati umepata pesa na wakati bado pesa ziko nyumbani, wakati unataka kwenda kukatwa mguu, kulikuwa na msuguano, dada anatuambia wengine walikuwa wanataka ukatwe, wengine wanataka usikatwe.
Naam.
Wewe ulikuwa unawashauri nini hivi?
Kabla mguu ulipokuwa na hali mbaya, ilibidi ishafikia hatua sasa mimi mwenyewe nikawa naona sasa hii sio hali nzuri, inabidi mguu Ukatwe.
ukatwe.
Baadhi ya ndugu zangu mimi nahisi na wale naweza kuwaita nao wana tamaa. Walikuwa hawataki mimi ule mguu nikate. Walikuwa wanataka mimi nife. Ili mradi wao wapate kuendelea na zile pesa. Nitakapokatwa mguu mimi, ina maana na zile pesa zitaondoka, mimi nibaki na maisha. Wao kutaka mimi nibaki na maisha. Msuguano ulipokuwa ndio ulianzia hapo. Ndugu zangu, shangazi zangu, kaka zangu, dada zangu wengine wakubwa walikuwa hawataki mimi nikate ule mguu. Kwamba hela zipo, utakuta hela unazo, utaenda India, utaenda wapi, na vile inakuwa so vitu vya kawaida.
India utakwenda lakini huwezi kupona, mwisho wa siku utakuondoa tu ule mguu.
Utakufa.
Msuguano ulikuwepo mkubwa. Mkubwa mno, mkubwa mno, sio mdogo.
Na wewe ulivyokuwa ukiwaona sasa hawa ndugu wakiwa na msuguano hapo, wewe ulikuwa katika upande upi sasa? Ulikuwa katika upande wa kuwachukia au kuwapenda?
Mimi kusema kweli, ndugu mwandishi, baada ya kufikia hatua ile, hela ilikuwepo. Sasa mguu ulikuwa na hali mbaya. Tunafanyeje sasa kuweza katika ule msuguano wao sasa pale, na mimi mwenyewe maana mimi si ndio nilikuwa mhusika mkubwa.
Ndio.
Shida zile nilizokuwa nazipata sinazipata mimi.
Ndio.
Mimi ilifikia hatua sasa hata ile tamaa na ile hela nikawa sina. Mimi nikabaki kwenye upande wa sister.
Okay, sawa.
Na ndio maana leo namuona mpaka leo mimi ananikimbilia kutokana nimemsikiliza.
Okay, sawa.
Na leo nipo hai wenyewe kama hivyo unavyoona. Na ndio maana niko naye pamoja. Nimemsikiliza sana kwamba mguu utakuja kukuletea shida, inabidi utoe.
Na ukatoa kweli.
Mradi ubaki, na ni kweli nikautoa.
Okay, sawa. Ndugu zako wakati pesa unazo walikuwa wanaonesha hali ya kukupenda au kukuchukia?
Sana. Walikuwa wananipenda sana.
Sana.
Muda wote. Ndugu zangu mlangoni kwangu hawaishi. Kila mmoja alikuja kukujulia hali, kakuletea hichi, kakuletea hichi. Lakini hapo kuletea kitu hicho anakuja na shida zake. Na mimi kweli unakuta kipindi kile na roho ile ya imani nilikuwa nayo hapo, na mimi nilikuwa ndo mguu unanisumbua. Tukaja na shida zake na mimi namsaidia. Umeona? Yaani mtu anakuja ile kwa muone sana hela, sina hela. Anakuja mlangoni, anagonga, anafunguliwa mlango, anaingia.
Anasaidiwa. Anakuja kwa gia kuona mgonjwa.
Anakuona, Anakuona mgonjwa. Cha siku ulichokuwa nacho bwana kaja, oh, nini nauli unampa 20,000, 40,000, 50,000 bwana basi haina shida. Baada wao kunisaidia sasa kwa hali nilokuwa nayo, wakawa wanakuja tena, na ndio maana wengi walikuwa kwenye upande mimi mguu baki nao.
Okay.
Na hela kumbe hela za imani.
Tunaambiwa kuna brother ambaye yeye anahamasisha sana wewe uweze kuondolewa pale nyumbani, na yeye alihamasisha sana usikatwe mguu ili pengine uweze kupotea.
Yeah.
Huyu ni brother yako kabisa?
Kaka mkubwa huyo.
Kwa nini anafanya hivi na ulijisikiaje wakati anafanya hivi?
Ndugu mwandishi, nilikuwa sina jinsi. Lakini kama ningekuwa japo na uwezo hata kusimama kidogo, leo ingekuwa naongea mengine. Yule ni mtu wa tamaa, mimi naweza kumuita yule, yani mimi nina tamaa kwa sababu vilivyoniponza vyote ni tamaa. Ila yule ana tamaa zaidi, ubinadamu aliukosa. Yule alikosa ubinadamu kwenye nafsi yake.
Anaangalia hela tu.
Kusahau kwamba mimi ni ndugu yake.
Ndio.
Yeye mwenyewe ndo alikuwa mtu wa kwanza, mguu asikatwe, tutaenda tutampeleka India. Madokta hapo bado hajashindikana, hela si ipo. Kumbe yeye hapo kashajua kabisa mguu hauwezi kupona. Bila kukatwa mimi mguu utaniondoa. Ila utakavyoondoa yeye abaki na zile hela.
Yeah.
Yes, kaka mkubwa. Ila ndo mtu mmoja wapo katika hali hii paka nilokuwa nayo yeye kachangia. Japo mimi nina tamaa, lakini yeye alikosa ubinadamu na utu ule, kusahau kama mimi ndugu yake.
Okay, sawa. Na baba mzazi naye tuliambiwa alikuwa katika upande wa brother. Ulikuwa unajisikiaje wakati anafanya hivyo?
Bahati mbaya mzee wetu hatukai naye. Mzee yeye yuko shamba. Na baada ya mimi kupata nini, watu wa kwanza kuwazingatia ndio walikuwa ni wao. Lakini sasa ikaja kufikia hatua nashangaa hata yeye kuwa upande wa blaza mkubwa. Kwa sababu alikuwa anaona kabisa hatua hii. Ila sasa kwa upande mwingine siwezi kumlaumu sana mzee, kana mzee nahisi yeye alikuwa vitu hivi hajajua kama vitu vile vya imani vitapotea.
Vya imani
Kwa hiyo alikuwa anaamini kwamba hela sipo atibiwe tu, kwa kukatwa mguu mtu haiwezekani. Ila sasa baada ya kuja kujua kumbe mtoto amefanya vitu vya namna hii, kumbe namna kaenda kumbe kwa kufuata vitu vya nani, basi. Na yule kutoka mtu imani ndo akaamua kukata mguu kabisa, basi atajua mwenyewe. Kwa sababu na hizi hela kumbe na hata zile vitu ambavyo nilimpelekea kule, maana nilimnunulia ng'ombe kama 6 hivi. Lakini wale ng'ombe wote nasikia aliwagawa, hakutaka kukaa nao. Baada ya kujua kwamba zile hela zilikuwa hela za namna gani vipi.
Sawa sawa. Na kati ya watu ambao wanakusaidia wanakusapoti tunaambiwa alikuwa ni mama na dada. Mama sasa hivi anasemaje?
Mama naye mwenyewe kaungana na mzee. Naye kaungana na mzee. Baada ya kujua, wote walikuwa wajui mwanzoni kwamba huyu bwana hela hizi kapata vipi, maana mimi niliwadanganya tu kwamba mimi nilipata ajali na hii mimi nimepata hela nimeenda walijua si mimi si mtu wa migodi. Kwa akajua hela mimi nimeipata kwenye Kwenye migodi.
Kwenye migodi.
Sasa walikuwa wajui bwana leo vipi donda, kwa sababu wao wako mbali, sisi tuko Dar es Salaam, wao wako shamba huko. Kwa hiyo kujua mambo mengi yanayoendelea huku mpaka vile watu wapeleke taarifa. Ila wao walikuwa upande wa dada, ila baada ya kujua kwamba dakika ya mwisho kwamba mtoto kumbe kaenda longi, kaacha kufata mambo ya kidini, kaenda kufuata mambo ya kufanya. Sasa mpaka ifikia hatua ni mimi ya kutoa kiungo changu, mama alilia sana.
Sasa.
Alisononeka sana kwamba mimi nimekutoa mzima wewe, wewe dunia imekulea mpaka umri huo unakuja kujinyonga kwa ajili ya hela. Mama aliongea vitu vingi sana, ndugu mwandishi, vinaumiza. Vinaumiza mno.
Okay, sawa. Wakati tunaelekea mwishoni sasa, mara ya mwisho wakati umerudi kutoka hospitali kukata mguu, umekaa kidogo unakuja kukuta nyumba inaungua moto, unakaa kidogo unakuta gari imepata ajali, pesa zinapotea kwa namna isiyofahamika, na unarudi katika hali ya umaskini ile ya mwanzo kabisa ambao umeanza nayo. Ulijisikiaje kuona hivi?
Ndugu mwandishi, kwa upande mwingine siwezi kujutia sana. Sababu ni vitu ambavyo nilikuwa navijua mwisho wake utakuwaje. Ila kikubwa mimi nilikuwa nataka uzima wangu, kama hivi sister yangu ananizingatia basi, kuliko na yale mambo mengine ningebaki nayo, ningebaki na gari na nyumba, lakini nisingeendelea, nisingeweza kudumu katika ulimwengu.
Na mambo mengine. Okay, sawa sawa.
Ila maamuzi niliochukua mimi naona sister wangu jinsi alivyonishauri, naona maamuzi ndio sahihi.
Okay, sawa sawa. Basi toa neno la mwisho kwa wanafamilia sasa hivi, wale ambao wamekutenga wewe pamoja na sister.
Mimi bwana, kikubwa naweza kuongea ni hivi kwamba mimi ni ndugu yao na wale mimi ni ndugu zangu. Katika maisha, katika dunia imeandikwa hata kwenye vitabu kwamba sisi binadamu hatujakamilika, sisi ni wakosefu. Kama kuna jambo lolote nimewakosea sana, naomba wanisamee. Mimi ndugu yao, wasiniache na tangatanga kama hivi.
Okay, sawa sawa.
Hawataki hata niwakaribie, nanuka, naona mimi mchafu. Naomba wanisamee hii dunia. Basi naamini mambo siku moja atakuja kukaa vizuri, ataka kwenye mstari. Basi Mungu atakapotujalia tutaendelea kusaidiana, ila mimi ndugu yao wasinikatae.
Sawa sawa.
Naam.
Okay, sawa sawa. Basi ndivyo ambavyo anamaliza hivi brother, yeye ni ndugu, familia isimkatae. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga, kutembelea katika chaneli yetu, ni kwamba subscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.